Haya. Asante, Chairman, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, aka Riggy G, Her Excellency the Governor of Embu and the Chair of the ruling party, UDA, Her Excellency Cecily Mutitu Mbarire, the members of Parliament, together with the Senate, all protocols observed because of time. Our Father, Father Jeremiah, umetuhubiria vizuri sana leo. Wanakwaya marafiki zangu sana, wanakwaya wa Dallas, watoto pamoja na Wakristo wa Dallas St. Anthony of Padua Catholic Church. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nisalimieni hivi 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 hivi. Your Excellency, sijui kama umepata nafasi ya kuangalia nyuma yako. Kanisa imejaa chini na kule juu pia imejaa. Wamekuja kushiriki na wewe katika hii kanisa ya Dallas. Mumefurahia kupata mgeni mashuhuri? Wacha nisikie tena hiyo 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 kwa sababu ya hiyo furaha tena. Mimi nataka kuambia His Excellency, we cannot take this for granted. Mimi nitasema ukweli kwa sababu tuko kanisani. His Excellency nilimhijack. Alikuwa anaelekea Runyenjes, nikapigisha yeye kona kidogo apitie hapa Dallas Catholic Church. And Your Excellency, it is a big honor. And hawa watu pale umewaguza wao kwa roho, hata sijui kama watalala leo. Leo watalala na viatu kwa sababu ya furaha. Sasa kwa sababu ya muda, I don't want to take a lot of time. Before niseme maneno mbili tatu, nataka kuintroduce wageni wetu leo, na kuna mmoja rafiki yangu ako na haraka sana na anaelekea mahali ingine upande ya Kirinyaga. Mheshimiwa Dennis Itumbi, simama mahali huko usalimie hawa wananchi wa Dallas. Dennis Itumbi ni rafiki yangu sana, rafiki ya Deputy President, rafiki yetu wa President, wa Governor, na ni rafiki tena ya watu wa Embu kwa sababu hapa ni nyumbani. Nimekurelease sasa, hiyo maneno mengine tutaongea baadaye. Hapa kwa muda mfupi sana nataka kwanza kuintroduce, nimeona kuna business community ambayo iko hapa. Nataka wapigiwe makofi kwa sababu wamekuja kusupport kanisa. Wapigiwe makofi tafadhali. Nimeona pia kuna watu ambao walikuwa kwa viti wakakosa kuingia na wako hii area. Ningetaka wasimame wa wave crowd ndio waweze kusalimika tafadhali. Nimeona Mheshimiwa MCA wetu, former MCA Kirimari, Mheshimiwa Kolo. Pia naona tuko na wageni wengi sana. Nataka kuanza na kuintroduce wale madirectors na chairmans pamoja na CSs wetu hapa. Tafadhali wasimame niwataje kwa majina haraka haraka. Tuanze na Mheshimiwa Honorable Muchiri, my predecessor. Mpigieni makofi. Yeye ni CAS upande ya forestry. Tuko na Mheshimiwa Honorable King'ang'i, mpigieni makofi. Alikuwa mbunge wa kule Mbeere, no, Mbeere South na bado ako katika Ministry of Foreign Affairs. Tuko na Mheshimiwa Honorable Genesio, mpigieni makofi tafadhali. Huyo alikuwa yeye ndiyo chairman wa ile.
Maziwa tunalima huku. Tuko na Honorable Kithinji Kirago, tafadhali salimia watu wako. Tuko na Dr. Mugo ambaye ni chairman wa NEMA, mpigieni makofi. Nimeona pia wakili Kimotho, sijui ametoka ama ako area, pia yeye apigiwe makofi tafadhali. Kama nimekusahau na huko hiyo sekta, tafadhali inuka mseme usalimiwe. Haya, huyo msipigeni makofi, ataniambia jina yake nitasema. Kutoka hapo nataka pia kutambua county commissioner wetu. Tafadhali inua mkono wananchi wakujue. Chipukizi pia ako area, pia yeye pigieni makofi. Haya, sawa sawa. Sasa nataka kutambua pia, nimeona deputy governor, former deputy governor wetu anaitwa David Kariuki. Na Your Excellency, huyu ni kijana wako, ako sawa sana na hesabu. Ukiona mahali kuna hesabu inaweza fanywa mzuri, this is your guy. Shika yeye mkono tafadhali, Your Excellency. Wacha nitambulishe our MCAs na nianze na Mheshimiwa Kobole, Mheshimiwa wa Mbeti North, Mheshimiwa Macharia wa kule Ngienda, mpigieni makofi. Mheshimiwa Karuri wa kutoka kule Kidhemu, Mheshimiwa Maureen ametoka, hiyo ni nominated MCA wetu. Mheshimiwa Susan pia yeye asimame apigiwe makofi, nominated MCA. Na kwa niaba ya hao wote ningetaka kupea nafasi MCA wetu wa area hii dakika moja, Mheshimiwa Solex akuje aseme jambo kwa niaba ya watu wa Dallas. Karibu sana Mheshimiwa.
Thank you so much, Honorable Mukunji, my friend, Your Excellency, the Deputy President wa Taifa la Kenya, Your Excellency, the Governor of Embu County, all protocols observed. Your Excellency, naomba tu kwa dakika moja nikushukuru kwa niaba ya wakaaji wa Dallas. Your Excellency, it is historical. Ni mara ya kwanza kuwa na naibu wa rais katika mtaa wa Dallas wa mabanda. Na tunashukuru kwa niaba ya St. Anthony, Your Excellency, sio jambo la kawaida, lakini leo tunajisikia kwamba sisi pia tuko ndani ya serikali. Kweli uongo? Tuko ndani ya serikali. Your Excellency, is the first time the people of Dallas and the people of Embu County wanasikia wako ndani ya serikali, na tujipigie makofi watu wetu. Kwa uchache kabisa, Your Excellency, ningependa kusema kwamba mimi ni Muislamu. It is also historical, Your Excellency, kwamba Dallas ama Kirimari Ward ndio iko na makanisa.